Pana jukwaa lilopanda Diamond Platnumz kwa hivi sasa, basi majukwaa ni yale majukwaa ambao wanapanda wasanii wakubwa kutoka katika nchi ya Nigeria. Moja kati ya comment ambazo nimezikuta katika Instagram page ya Afro Nation, ambao performance yake huwa inafanyika zaidi katika nchi za wenzetu, yani Marekani na nchi nyingine nyingi kubwa kubwa tu. Sema kwamba imagine someone make a song in your language, how are you? I wonder how the French find this song. Yani ni kwamba anasema kwamba ninashangaa kwa namna gani mtu anavyotengeneza nyimbo kupitia lugha yenu na mko vipi, na nashangaa pia Wafaransa wameitafuta vipi hii nyimbo. Mwingine akasema kwamba French Canada over here we are bumping this is every bar no lie. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kusema kwamba katika sehemu tofauti tofauti Canada, katika sehemu ya Ufaransa tunaipiga ngoma hii na hakuna uongo wowote ambao unafanyika. Lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba let's see the longevity, yani ngoja tuone itakavyochukua muda gani mrefu. Lakini pia huyu anamuita Polaroids Bongo anasema kwamba I can't take the word from Kenya about Diamond, they play his songs everywhere. Yani ni kwamba anajaribu tu kuongelea kwamba Wakenya wengi hawezi kuchukua maneno yao. Nyimbo za Diamond Platnumz zinagongwa mahali tofauti tofauti, ikiwa ni kama ishara kwamba Diamond Platnumz katika nchi ya Kenya ni kama ameikamata vilivyo. Sasa je, ni kivipi wanaingiza jealous ndani yake? Kwa hivyo sasa ni almost wiki 21 tangu tukio lile la Diamond Platnumz kugombana na Willy Paul liweze kutokea. Lakini pia akasema kwamba they play his song everywhere but it seems more like jealous than genuine appreciating. It's funny how these folks travels Zanzibar and act like they know everything about Tanzania. See seriously, it is good to enjoy the music. Yani kwa kifupi ni kwamba mwamba bado anazidi tu kuwashangaa wa Kenya kwa namna gani ambavyo wanampinga Diamond Platnumz. Lakini pia wengine wakawa wanataka kugundua kwamba ni na dress zake, dress code alizokuwa amezivaa, nguo zake alizokuwa amezivaa ni zinaonekana vipi na nani ni designer wa hizo nguo. Sasa wangemjua kwamba ni Noeli, hapa ndio pangezidi kuchangamka. I need a phone call with his designer. Nahitaji nimpigie designer wake simu. Nguo za Diamond Platnumz kwa kifupi zimewachanganya pale alipokuwa katika stage. Afro Nation inazidi kumfanya Diamond Platnumz ukubwa wake uzidi kudhihirika barani Afrika kiujumla. Yaani vita yake na kina Davido bado inaongezeka kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alistiki katika consistency na kuhakikisha kwamba analifanikisha jambo hili katika nchi ya Tanzania kuzidi kujivunia msanii kama yeye. Bado hatujapata msanii kama yeye. Is that me on the stage? Thanks for Afro Nation. Let's bring some hit. Huyu alileta tu utani katika jambo ambalo sio la serious. Performance, let him perform 000 hours. Yani wanahitaji Diamond Platnumz aperform muda mdogo, kwa sababu mara nyingi zaidi huaga wanampa hata muda ambao ni mdogo sana kwenye tamasha lao la Afro Nation, ikiwa ni kama ishara kwamba wako too busy kwa sababu kuna wasanii wengi sana katika tamasha hili linapokuja, basi wasanii wakubwa wengi sana na jumuiya ya watu mbalimbali wanakuwa katika eneo lile pale. Basi Watanzania kama kawaida yao huaga wanajivunia kitu chao, wakashusha komenti zao za bendera ya Tanzania ikiwa kama ishara kwamba wanakiappreciate kitu chao. Mwingine akaweka emoji za Simba. Okay, I want that show. Kuna mtu anataka kuwepo katika performance ya kwa Diamond Platnumz, Definite Diamond Platnumz again. Yani wanatamani pia Diamond Platnumz awepo katika show hiyo. You need bigger shoes. Yani Diamond Platnumz aliingia na viatu ambavyo ni vikubwa, lakini pia nguo zake zimewashangaza, lakini pia muonekano wake kuanzia kwenye suruali alikuwa amevaa. Okay, mimi nafikiri kwamba kwa hivi sasa sitakuwa na la ziada kwa sababu yale ambayo nimejaribu kuyafuatilia na kukuletea ndo haya hapa ambayo Diamond Platnumz anaongelewa katika mitandao ya kijamii sasa hivi katika nchi tofauti tofauti, especially katika nchi za magharibi, ikiwa kama ishara kwamba ukubwa wake unazidi kuongezeka siku hadi siku. Je, wewe una kipi cha kusema kwa Diamond Platnumz kwa hichi ambacho anakifanya katika mataifa tofauti tofauti? Je, unampongeza au tuseme kwamba bado hajakaa vizuri, bado hajitafute sana? Mr. Kuna la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.